Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Shedrack James Ibrahim, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Assemblies of God Gospel Church International hapa Geita. Namshukuru Mungu nimepata neema ya kutembelewa na wageni. Wageni hao nimepokea wageni wawili kutoka nchini Marekani. Mmoja mwenye raia pacha ni Marekani lakini pia ni raia wa Nigeria. Lakini pia nikapokea mgeni mwingine ambaye wameambatana, yeye ni raia wa Zambia. Wageni hawa wamekuja na huduma inaitwa BOF Blessing All Foundation International. Huduma hii imejikita katika kuunda harakati ya maombi ya mwanamke mjane, tunaita Widows Pray Movement. Na hii ndio ilinishawishi nikawaleta hapa Geita, Tanzania kwa lengo la kufufua au kuhuisha wito uliomo ndani ya wanawake wajane. Wanawake wengi wajane katika makanisa wamejiona ni watu ambao hawana kazi yoyote, wamejiona ni watu wa kusaidiwa, wameona ni watu wa kutaka kupewa tu. Lakini kutokana na huduma hii nilijifunza, nikakumbushwa andiko linalosema Mungu akasema yeye ni mume wa wajane. Katika hili andiko nikatafakari, nikajiuliza, kama ni mume wa wajane, wajane wamefanya nini ili mume wao awahudumie? Nikasoma katika kitabu cha Kutoka 22:22 kwa habari ya mwanamke mjane. Nikagundua kumbe mwanamke mjane anapomlilia Mungu, Mungu anamsikia sana. Kwa hiyo nikakubali kuungana na Blessing All Foundation na kuipokea hii huduma ya Widows Prayer Movement. Kwa kongamano la leo ilikuwa ni kutangaza kwamba mwanamke mjane si ombaomba, ila anaweza akamtumikia Mungu na Mungu akampatia mahitaji yake, maana yeye ndiye mume wake. Kama vile ambavyo mama nyumbani anavyotumika na mume wake, anavyofanya majukumu yake kwa mume wake, na mume anampatia mahitaji yake huyo mama, ndivyo ambavyo na Mungu anataka tumtumikie, naye anatupatia. Kwa hiyo wajane wanapomtumikia Mungu, Mungu anawapatia mahitaji yao. Tumekuwa na darasa pia kila siku ya Jumanne, darasa la saa 1. Darasa hili ni mafundisho lakini pia ni maombi, na hasa tumekuwa tukiwafundisha wanawake kwa habari ya kutumika kwa habari ya mambo ya rohoni, lakini bila kusahau mambo ya mwilini, kama vile Biblia inavyosema katika Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kumbe maisha yana kanuni. Tumekuwa tukiwafundisha kwa habari ya kanuni, si kwamba mjane aombe tu, bado ana kazi ya kufanya kazi za kiuchumi. Na si tu kazi za kiuchumi, bado anatakiwa awe atoe, kwa sababu Mungu alitumba kwa mfumo wa utoaji. Ndio maana kila mtu anakuwa kwa sababu anaweza kutoa. Na ndio
Maana wajane wamejiona kwamba wameachwa, yani hawaoni kama wana msaada, lakini wajue tu msaada wao ni Mungu. Mungu ndio msaada wao na Yesu ndio mume wa wajane. Tumefundishwa na hata Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Yesu ni mume wa wajane, wasijione upweke. Ndio maana wameamua watembee kila mikoa kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wajane ili wasijione upweke.
Kupitia hili kongamano la mama wajane, kwanza tunaimarishwa kiroho. Kila Jumanne tunakutana kwa ajili ya maombi na mchungaji wetu ambaye ni Meshaki. Tunapofanya yale maombi tunatengenezwa kwanza kiroho, kuamini kwamba sisi si wapweke katika hii dunia. Na tunapomwamini Mungu na kuliombea taifa letu la Tanzania na kuombea viongozi wetu, haijalishi unatoka dhehebu gani au taasisi gani ya dini. Maana hawa kina mama tuliokusanywa leo, kuna Waislamu, kuna KKT, kuna RC, yani kila sekta wanakotoka, na ndio maana umesikia wengine wanatoka Katoro, Mgusu, wapi. Kwa hiyo tupo madhehebu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ni kuimarishwa kiimani, kitu cha kwanza. Haya mambo mengine yatakayofuata yanafuata baadaye, lakini kwanza kuimarishwa kiimani, maana kina mama wajane tunakutana nao wengi wameshakata tamaa juu ya malezi ya watoto, juu ya malezi ya miji yao, juu ya malezi ya kujitunza, hata wao tu kuonekana kama kwenye jamii wanathaminiwa.
So this conference
And any nation he sends me to, I stand as an oracle of God. I stand as a voice of God. Any nation he sends me to, he gives me a word. The word for the nation of Tanzania is that light will shine upon Tanzania for a change. It is time for a change. That everybody will be blessed. It will not be a few touching the wealth of this nation. Everybody will be blessed. From this day forward, in Jesus' name it shall be so.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na kava lake ambalo ni gumu ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.